Karibu tena katika video yangu. Jina langu ni Dr. Khadija Mbeneka Ali Basambe. Leo nataka tufanye video ya jambo ambalo nimeona watu wanatafuta sana, na tujue kama kweli kuna sayansi ya kuhusu hili jambo ama hamna. So topic ya leo ni jinsi ya kupata mtoto wa kiume. Na nimeona kwamba ni swali ambalo watu wengi sana wanalitizama na wanalitafuta. Sasa kwanza kabla nianze, nitashukuru Zaf Apparels kwa kunivalisha nguo zangu za kazini na nguo za lab coat. Zaf ako katika Instagram @zaf_niko_f_apparels, ama utampigia simu kwa nambari iliyoifuatayo ili upate nguo za kazini za udaktari kwa bei rahisi. Haya, sasa twende katika maudhui yetu ya leo. Kuna zile zinaitwa theories ambazo ni mambo ambayo watu wamekisia yanaweza sababisha hili, lakini hayajatambulika kisayansi haswa kwa ukamilifu. Kwa hivyo ya kwanza ni ile inaitwa Shettles theory, okay? Na hii ilikuwa ni mambo ambayo yaliongelewa na ule daktari alikuwa anaitwa Dr. Landrum Shettles, ambaye alisema kwamba zile chembe-chembe za kiume ambazo zitasababisha kuzaliwa kwa mtoto wa kiume, zile male sperms, huwa kwamba ziko dhaifu sana na huwa zinaogelea haraka sana. Kwa hivyo zikiwekwa katika mwili wa mwanamke siku kadhaa kabla mwanamke aweze kutoa yale mayai ama ile tunaita ovulation, tulifanya video kuhusu ovulation, utatizama. Zikiwekwa pale zitafariki, kwa hivyo mayai yakitoka zitakuwa haziko na zitakuwa zimebakisha zile chembe chembe za kike ili za kike kufertilize ile mayai na kuweka mtoto. Okay? So huyu Shettles alisema kama mtu anataka labda mtoto wa kiume ni a time pale ambapo mwanamke ako katika ile siku yake ya kutoa mayai, na utatazama ile video ambayo nilifanya kuhusu hili jambo, ili mke na mume ama wapenzi waweze kukutana na ile sperms ya kiume zitatembea haraka zaidi na zitaweza kufikia mayai kabla zifariki. Okay? Lakini kuna wasomi ambao wamesema Shettles hiyo ilikuwa tu ni mambo yake, yaani hakuna sayansi kikamilifu. Na kuna msomi ambaye alikuwa akiitwa Allen Wilcox ambaye alisema inaweza kuwa si kweli. Theory ya pili ni ile kuhusu mambo ya chakula. Again, hii ni theory, si sayansi kikamilifu, kwamba walisema kwamba chakula ambacho kina chumvi ndogo, niko na chakula ambacho kiko na ile high calcium kama maziwa na kadhalika, itasababisha kuzaa mtoto wa kike sana sana. Na chakula ambacho kiko na ile tunaita alkaline, unajua kuna ile acid na alkaline, pH ambayo iko juu kidogo, kama kwa mfano chakula kama tomato, kuna ile tunaita apricot fruit, sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Hizo zitasababisha sana sana ile alkaline environment izidishe, na unajua zile sperm za kiume huwa zina survive vizuri sana katika ile alkaline environment. Zikipata acid kidogo zinafariki, ni dhaifu sana. Kwa hivyo kuna kisiwa kwamba chakula ambacho kiko na alkaline kwa wingi kinasababisha kuzaliwa kwa mtoto wa kiume. Na kuna wengine walisema pia kwamba mama ambaye anakula chakula cha asubuhi ambacho ni kizito, ile tunaita calorie rich breakfast, uwezekano wa kuzaa mtoto wa kiume uko juu. Sasa na ndipo hapo kitambo, jambo lingine ni kwamba pia madini yale ya chumvi, ile sodium na pia potassium ambayo iko katika ndizi zilizoiva sana sana husababisha nini? Kuzaliwa kwa mtoto wa kiume. Lakini tukumbuke kwamba hiyo chumvi na haya madini mengi ya potassium yana hatari sana. Inasababisha magonjwa ya blood pressure, labda hata kupoteza maisha. Kwa hivyo again, hizi zote ni kukisiwa tu. Then ya tatu ni ile Billings method. Billings ambaye alisema kwamba ile kutoonana labda kwa mke na mume siku kadhaa kabla ya ile mwanamke kuweza kutoa mayai itasababisha ile mwanaume awe na zile chembe-chembe kwa wingi hiyo siku ya mwanamke kutoa mayai, na kuna uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Kwa hivyo kuna wengine wanasema kabla hiyo period ambayo mwanamke anatoa mayai, ambayo utatizama katika video yangu iliyopita, kwa hivyo katika hiyo period kama mwanaume, yani siku kabla mwanaume asiweze kutoa yale maji yake, alafu akuja akutane na labda mke wake katika hiyo time ambayo Ako karibu kutoa mayai ama anatoa mayai, kuna uwezekano sana wa kupata mtoto wa kiume. Again, haina sayansi sana, hizi ni theories. Alafu ya tatu na ile ambayo ni haswa ni ile tunaita pre-implantation genetic testing, ile kupima chromosome kabisa. Yani, lakini hii ni katika mtoto tu ambaye anafanyiwa ile tunaita test tube baby, ile IVF. Katika IVF ndio ule mtoto akitengenezwa katika kile kijisahani, mtoto akifomiwa ile inaita embryo, kabla awekwe katika nyumba ya mwanamke, kuna kule kupima tunaweza pima ukajua hii ni chromosome gani, hii iko na chromosome za kiume ama iko na chromosome za kike. Kwa hivyo kama, lakini hii pia kuna watu wanasema kwamba haya mambo yanafaa kuwa mambo ya kimungu, lakini kuna wale wanafanya hivyo ambao kabla labda unafanya IVF na uko na katika nchi ambayo inaweza kufanya hizi genetic testing, kuna watu wanafanya hivyo, wanaenda wanasema ile ya kike tupa, ile ya kiume niwekewe ili tuweze kuona kama itashikilia na nipate mtoto wa kiume. Kwa hivyo hiyo ndio ile method ambayo ni sure kabisa, lakini hizo zingine ni kukisiwa tu. Kwa hivyo ukijaribu ukipata sawa, usipopata sawa, haina wasiwasi. Asante sana kwa kutizama. Usisahau kutizama video yangu ya kuhesabu jinsi za ile fertility period, eh? Na nitafanya video zaidi kuhusu jinsi mwanamke anaweza jua hata zaidi ya kalenda, anaweza jua jinsi kujua kama ako katika muda wake wa kutoa mayai. Shukran sana na usisahau kusubscribe na kushare video. Shukran.